Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Kwenye exclusive 254 Global TV upo nami Gadiel Richard nikiwa nakuletea mambo moto kutoka kwa wasanii hapa ndani ya 254, nikiwa namaanisha nchini Kenya. Na leo kwenye game tupo naye, ama kwenye interview tutakuwa naye KS, si ndivyo?
Yeah, KS.
Tutakuwa naye KS akituelezea kwamba anafanya nini kwenye game. Chill, relax, hakikisha kuwa umesubscribe kwenye YouTube channel yetu pale @GlobalTV, ama Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalPublishers kupata updates zote kutoka ndani ya Global. Bwana bro, mambo vipi?
Fiti fiti kabisa man.
Uko fresh kabisa? Nacheki unang'ara, unakula nini?
Ah, chakula cha kawaida tu.
Au toa tea.
Ah, nakula mziki sana.
Nakula mziki. Kuna watu wengine ukiuliza hivyo wanakuambia oh, sijui nakula vizuri, nalala mapema nini ndo
Yeah man. Ah, kwanza mimi kama msanii huwa silali.
ulali. Kwa hiyo
Mulala tu a few hours asubuhi, usiku kazi.
ushaamka. Bwana, hebu kwanza zungumza na watu wako pale, jitambulishe kwao, waambie kwamba unaitwa nani, unafanya nini kwenye game.
Yeah. Yeah. Vipi watu wangu, naitwa SK aka KS aka the wrong guy from wrong guy aka Muscat. Alright, okay, natambulisha kazi yangu mpya hapa inaitwa One Night Stand. Kwenye Facebook unaweza ipata kama KSK, kwenye Instagram KS, the only KS, Twitter the only KS.
The only KS.
Yeah.
Bwana, sasa tukirudi hapo kwanza kwenye hii kazi yako umesema One Night Stand.
One Night Stand. Yeah.
Na tukisikiza vizuri pale ulikuwa na nini huyo manzi ambaye ulikuwa umemuimbia, wewe ulikuwa umemwambia unataka kumuoa lakini anakuambia siku moja tu.
Yeah man.
Bwana, hii ni kitu imetokea reality kwa sababu wasanii unajua watu elewi kwenye kazi zenu huwa mnafanya vitu ambavyo vinatokea.
Yeah.
Je, yalikuwa ni mtu amekuja for one night alafu au
Ah, ilikuwa actually a true experience. Nilikuwa nimemeet tu dem, but yeye kumbe alikuwa na intention zake. Maybe alikuwa anataka kuexperience wasanii uonjaje, nini, Rastaman ako vipi.
Wanataka ile fame.
But sasa alikuwa anajua huyu jamaa hawezi commit. But mimi nilikuwa serious, niko naye.
Unamtaka ile serious.
Yeah. So hata nilipotoa hii ngoma nilim inbox pale.
Na ukamwambia.
Akaniambia you've made my day.
Wow. So anajua mali yupo, anasikia mambo.
Yeah, but bado anajua ni yeye.
Anajua ni yeye.
Yeah.
So huyo ndo mtu wako kwa sasa ama
Ah, no, si kazi yake ilisha. Maybe alikuwa kuni inspire niandike song.
so ilipita hivyo ikaisha hivyo na maji?
Ah, hiyo nilikubali.
Unajua sometime ngoja. Ye ni msanii?
Ah, si msanii.
Kwanza mbali na usanii unafanya nini kingine?
Ah, mi ni producer.
Wewe ni producer.
Yeah.
Nataka nije hapo. Una hizi tabia za ama producer wa mjini ambao labda amekuja mtoto mzuri pale nini anataka kufanya kazi alafu mwisho wa siku anakuambia unajua nini hapa pesa yangu haijafikia kiwango chake fulani hivi. Alafu mnaanza mnaambia oh kuna ile nini statement huwa mnaitumia unaambia wewe ukitaka labda nifanye hivi fanya hivi na hivi na hivi. Yaani nikimaanisha maproducer ambao wanataka watoto wa kike kimapenzi. Wewe una hizo tabia?
Ah, hizo tabia si kwangu.
Una?
Ah, kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, so na understand, na respect msanii kama tunafanya kazi kwanza, anything else ni outside the studio.
Wewe mwenyewe ni msanii? Una respect. So hii kazi yako mpya nani kaifanya?
Ah, mi mwenyewe nikaiproduce, nikashirikiana na watu kadhaa kwa industry, maproducer wenzangu, ndio tukamalizia hiyo kazi pamoja.
Umefanya mwenyewe? Sababu nikiuliza hivyo kuna ile wanakuambia kwamba unapokuwa msanii afu bado ni producer, basi kuna vitu fulani ambavyo unakuwa unajipendelea wewe kwako. Vipi anapokuja sasa msanii mwingine ukasikia kabisa labda wewe umetoka kutoka kuandika mistari ya kwako, alafu amekuja msanii ana mistari mikali kuliko wewe.
Yeah.
Una tabia za kusema huyu jamaa acha ni punguze quality yake?
Ah, sina hizo, sina hizo.
Una hiyo tabia?
Basically kwanza mimi mwenyewe ni victim wa hizi vitu. So I don't think naweza fanya the same thing yenye najua inaweza umiza msanii. Yeah, cause kitambo hata sikuwa producer. What really happened was kuna producer tulienda kwake tukampatia song, tukampatia beat yenye tunataka tufanyie song fulani. Akatupatia totally different beat.
Kile mlikuwa mnataka
So that's when nikadecide wacha nikuwe najifanyia.
Ulikuwa unajifanyia. So kutoka hapo kaanza kujifanyia mwenyewe.
Nikaanza kujifanyia.
Na wewe una hiyo tabia kama za wale?
Hata juzi juzi kuna nilijaribu kufanya kazi fulani kwa studio ambayo sitataja, but huu producer alikataa kuimalizia.
Kwa nini?
Ana sababu zake, lakini ngoma yenyewe ilikuwa ni kali sana.
Kwa nikali kwa akakataa kumalizia. Labda unaambia nini maproducer ambao wana tabia ya msanii upcoming labda anaingia studio anafanya kazi moto, alafu producer yule anachukua tu anampigia msanii mkubwa kule nje, anaambia bwana kuna kazi hapa nataka uifanyie kazi. Unaambia nini wa maproducer?
Ama producer manze, mnaharibu jina man. Mwachane na warembo wa studio, mwachane na ngoma za hit song za upcoming. Mwachane tu nazo.
Waachane nazo.
Mrespect creativity.
Nadhani producer kama uko pale nje unacheki nini hapo, umesikia kile ambacho umeambiwa na KS, anakuambia kwamba kila mtu akule haki yake.
Yeah.
Kama msanii amekuja na kazi yake moto, basi mwachie afanye yake. Sasa turudi kwenye project yako ya One Night Stand.
Kweli, kweli. Yeah.
Nini mbali na kuwa ulikuwa inspired na huyo msichana wako, kuna challenges gani ambazo wewe unazipitia katika game sasa zima la kiusanii?
Real life. Kwanza kabisa ni the biggest challenge ilikuwa ni exposure.
Exposure.
But sahi with the internet and all inasaidia sana, but mara nyingi ni kama vile ulivyosema, unaweza kuwa na idea kali alafu uende kwa msanii ambaye ako mbele kidogo kulingana na wewe, but unapata anaiba idea yako.
Aha. Anaiba idea.
Kesho unapata the same song imetoka, alafu unajua kwenye budget yako set, yeye ako na ni content amekosa, but ako na budget.
Ehe.
So unapata mjamaa amekaa kwa studio akajifanya anasikiliza kazi zenu, akapata idea moja na akaenda nayo.
Ehe. Akaenda nayo.
Yeah.
So hiyo ndo vitu ambavyo unakumbana navyo.
Yeah man.
Sasa mbali na hiyo challenge ya exposure, wewe sasa unakabiliana vipi kama producer? Kwa sababu at the end of the day kuna wasanii labda watakuja kwako wakwambie bana, tunafanya kazi tunataka pia ifike nje.
Yeah.
Wewe unakabiliana vipi sana hii changamoto ya marketing?
Sasa hivi nimeshikana na watu fulani au who are actually behind me at the moment, wanajiita Spikes Music.
Spikes. Aha.
Yeah, Mr. Jemo pale. So hao ndio tumeshirikiana nao.
Hiyo ni management.
Ni management na ndio studio.
So uko under management.
Yeah.
So wewe una work kwa hiyo studio.
Na wako kwa hiyo studio, I'm one of their projects.
Aha. Wow.
Yeah.
So hao ndo wanasaidia kupush kazi.
Kweli.
Big up to wanaitwa nani?
Jemo, Spikes.
Jemo, Spikes, Spikes Media, Spikes Music.
Spikes Music. Yeah.
Big up manze kwa kazi safi ambayo mnaifanya, tunazidi kuwakubali kwenye game.
Yeah. Good music. Yeah.
Sasa unawaambia nini sasa wasanii ambao wanakuwa na wanakatishwa tamaa na hizi issue nzima za exposure? Unawaambia nini?
Naweza sema there's nothing good that comes easy. Because you need experience and you need to be better than what you were yesterday. Yeah, so hata ikichukua miaka 5 ama hata 10, and keep going.
Keep going.
Yeah.
Nadhani umesikia, usikate tamaa, zidi kwenda kwa sababu hujui mafanikio yako yako wapi. So usikate tamaa, zidi kusonga mbele.
Yeah.
Bwana, tukiwa tunakaribia sasa kufika na mwisho, nataka upeane venye watu wanaweza kukufuata kwa mitandao kwenye Facebook na nini, urudie tena wale ambao hawako wamepata wakupate, alafu ukimaliza tupatie na ka freestyle kidogo kwenye chorus ya ngoma yako.
Sawa sawa. All right. Kwa Facebook naitwa @theonlyKS, KAYS. Twitter, Instagram ni @theonlykay_s. Yeah.
Ole who? Holla KS, KS, K, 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 S. I wanna take you home, take you home. I wanna take you home for life. Take you home. I wanna take you home. Anataka one night stand, na vile mimi nataka awe wifey. Anataka one night stand, hajui mimi namtaka for life. Anataka one night stand, na vile mimi nataka awe wifey. Anataka one night stand, hajui mimi namtaka for life. Nimenoki naye, nimenoki naye, nina mahaba naye, mimi basi nabaki naye, mimi nabaki naye. She ring in my head like a ringtone. Give me goosebumps like this song. Got me back and forth like the ping pong. You gotta feel the vibe to the sweet song. Why you acting rude and cruel to me? Is it 'cause you're too good for me? I know that you wanna cruise with me, so baby give in to me. Anataka one night stand, na vile mimi nataka awe wifey. Anataka one night stand, hajui mimi namtaka for life. Anataka one night stand, na vile mimi nataka awe wifey. Anataka one night stand, hajui mimi namtaka for life. Alidhani mimi ni bad boy, so akacheza defense. Kwa roho yake aka build a fence. I wish he took it slow before mapenzi it grow. Najipata narudi every time I go. Sasa hizi ni gani? Yule nimependa ye hanitamani. Ninaumia ndani. These are the rainy days, but babe, you make it Why you acting rude and cruel to me? Is it 'cause you're too good for me? I know that you wanna cruise with me, so baby give in to me. Anataka one night stand, na vile mimi nataka awe wifey. Anataka one
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.